Jabadoska Micradoskaria Mazubligadoskaria Mandorekoso Bia Mando. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo mpenda mtazamaji wa channel yangu ya Apostle Jeremiah. Jadabagadabagadoscaria maskublidoskarabadoskaria masuklidaska. Kila agano baya lililo kwenye maisha yako ninaliamuru leo likaharibike. Ninaliamuru leo likaharibike katika jina la Yesu Kristo. Ninaendelea katika mwendelezo wa somo ambalo linasema nguvu ya agano. Yaani agano lina nguvu kuliko Mungu. Maanake agano ni mkataba ambao ulifanywa na mtu kwa hiari, kwa kukubali, au mtu aliingiza uzao wake na familia yake katika jambo hilo, na mwisho wa siku utakapokiuka lile agano, lazima mabaya yaandame maisha yako. Kama uliingizwa kwenye agano baya, maana yake usipokubali kulivunja, mabaya hata kaa yaondoke kwako. Kuna watu wengi leo wanateseka, wanaumia, wanaumizwa kwa sababu tu ya maagano ambayo yamefanywa katika maisha yao. Nisikilize nikwambie mwanangu, mahali popote unapoitazama video hii, ninaendelea katika mwendelezo wa masomo yanayohusu nguvu ya agano. Nikupe mfano mzuri kabisa kwamba Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya, na agano lenu mlilofanya na mauti litabatilika, na mapatano yenu mliyopatana kuzimu yatabatilika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wanaingiaga maagano na mauti, na yale maagano na mauti yanasababisha matatizo kwenye maisha yao. Sasa pale anapozungumza kwamba litabadilika agano lenu mlioagana na mauti, ukisoma juu utaona ni kwamba baada ya mtu kugeuka na kumcha Mungu na kutamani kwamba aache miungu mingine, aache kuabudu vitu vingine na kukubali kumwabudu Mungu aliye hai, ndipo Mungu anapoingilia kati na kumsaidia yule mtu kulivunja na kuliharibu lile agano na kuondoa ile mauti iliyokuwepo ndani ya agano, kwa sababu agano limebeba mauti au limebeba uzima. Agano limebeba faida au hasara. Watu wengi hata sasa hivi naona baadhi ya watazamaji ambao mnatazama video hii ni kwamba wanapitia maisha ya kuachwa katika ndoa, wanapitia maisha ya ugomvi katika ndoa, wanapitia maisha ya hasara katika biashara, na mambo mengi yanakataa kwenye maisha yao, wanayafanya, wanalazimisha, wanakataa, lakini ni kwa sababu tu kuna agano baya waliwahi kufanya baba zako, waliwahi kufanya baba zako wa kwanza, na wewe haujakombolewa bado kutoka katika lile agano. Umeokoka ni sawa kabisa, lakini kuna misingi ambayo hujaivunja, kwa sababu unapookoka unapata nguvu. Biblia haisemi unaokoka unakuwa mwana wa Mungu. Biblia